Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega, namtukuza Mungu aliyeweza kunipa kibali na aliyeweza pia kunipa nafasi katika siku hii ya leo. Sio kwa akili zangu wala sio kwa ufahamu wangu, bali ni kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unapoiona siku unaiona siku imeanza, ukaanza nayo, alafu kaiona jioni imekuja, jioni imekukuta, au tuseme umeingia pamoja na jioni, ni jambo la kuweza kumtukuza Mungu. Mmeamka wengi, lakini baadhi yao Mungu amewapenda zaidi. Wewe bado unaendelea kuishi. Sio kwamba wao maisha walikuwa wameyachoka, hapana, bali kusudi la Mungu ilikuwa mwisho wao pale. Wengine wameondoka kwa ajali, wengine kwa magonjwa, wengine kwa namna ya tofauti. Lakini wewe ni nani ambaye Mungu ameweza kukupa kibali na nafasi mpaka muda huu upo hai, upo mzima, upo na afya njema kabisa. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kumtukuza Mungu, ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu sana sana. Leo tena ni siku ambayo Mungu ameweza kutupa kibali, ameweza kutupa nafasi, ameweza kutupa muda ili tuweze kukutanika mahali hapa. Lengo tuweze kujifunza neno la Mungu. Yawezekana kuna sehemu ambapo tunaona sisi kwamba tumefikia mwisho, au yawezekana tunaona mbele yetu kuna madaraja, lakini kupitia neno yaweza ikawa ndo njia ya kuweza kutuondoa au kututoa pale tulipokuwa tumekwama na kuweza kutupeleka sehemu nyingine kabisa ya kitofauti. Yawezekana sisi tunaona mwisho wetu ni sehemu fulani, lakini makusudi ya Mungu ni sehemu nyingine, sehemu ya ngazi ya juu sana. Wengi wameweza kujikatia tamaa baada ya kuona maisha magumu, na wengi wameweza kukata tamaa baada ya kuona kwao mitihani imekuwa mingi, mambo yamekuwa mengi kwenye maisha yao. Kwa hiyo wakajikuta wameweza kukata tamaa kwa sababu mbalimbali za maisha, za kazini. Yaani mtu anakata tamaa kwa sababu ya majaribu. Sasa hayo majaribu isiwe kikwazo au isiwe chanzo cha wewe kushindwa kusogea mbele, bali hayo majaribu ni kipimo sasa cha wewe kuonyesha ukamilifu wako, kisha tunasonga mbele. Sasa Mungu anapotuma neno, elewa hilo neno lina makusudi kwenye maisha yako. Pale ulipokuwa unaona kwamba wewe umeweza kukwama, basi hilo neno linakutoa, linakupeleka sehemu nyingine kabisa ya kitofauti katika ngazi za juu. Basi hebu funika macho yako tukapate kuomba, kisha tuende kuumega mkate wa uzima. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka. Tazama Baba, wakati unasahihi, watoto wako tuko mbele zako, Roho Mtakatifu. Tazama wakati huu tumeweza kukusanyika mahali hapa ili tuweze kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, sema pamoja nasi, tufundishe wewe, maana wewe ndo mwalimu, hakuna mwalimu zaidi yako Roho Mtakatifu. Nitumie tu kama chombo ili niweze kufikisha ujumbe huu. Mbariki msikilizaji huyu anayeendelea kusikiliza hapo. Naomba kwa machache ni katika Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Basi bila kupoteza muda, naomba tuingie tukaumege mkate wa uzima. Katika kitabu cha Isaya ile sura yake ya 60 na ule mstari wake, ningetamani kuanzia mstari wa 14 alafu hadi wa 15. Nitaanzia mstari wa 14 alafu kisha nitaingia mstari wa 15. Kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako, kuna jambo ambalo Mungu ameweka. Yawezekana wewe kweli umeweza kukata tamaa kwa sababu mbalimbali, lakini sikiliza maandiko jinsi yanavyozungumza, ambacho Mungu anakuwazia wewe baada ya kuona kwamba wewe umefikia mwisho, lakini kumbe Mungu ameweka kusudi lake kwenye maisha yako. Yawezekana umekata tamaa, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzoni, umekata tamaa kwa sababu fulani, kumbe zile sababu Mungu anakuandaa kukutoa level fulani na kuweza kukupeleka sehemu fulani. Katika kitabu cha Isaya ile sura yake ya 60 kuanzia mstari wa 14 na 15, Biblia inasema katika mstari wa 14, na watu na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, Nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa mataifa wa Israeli. Biblia inasema na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia. Yaani pale wewe unaona umefikia mwisho, kuna watu ambao walikunyanyapaa, kuna watu ambao walikutesa, kuna watu ambao walikuzalau, wewe ukaona kwamba ndo mwisho wako. Yaani kule kuzalaulika kwako, wewe ukaona hapa ndo kipimo cha maisha yangu. Pale wewe walipokudharau watu, wewe ukaona hapa ndo mwisho wa maisha yangu, yaani maisha yako wewe yatakuwa maisha ya dharau. Hapana. Kumbe Mungu ameweka kusudi kwamba wale waliokudharau watoto wao watakuja, hata hao hao ambao walikudharau, elewa, ipo siku watakuja na watainama, yani watakusujudia. Kwa kifupi niseme watakusujudia wewe. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kuanzia mstari wa 9 na kuendelea, watakuja kwako kisha watakusujudia wewe kwa sababu walikudharau. Kumbe Mungu ameweka heshima kwenye maisha yako kwamba leo acha wakudharau, lakini ipo siku Mungu atawaleta hao hao, alafu atakuja waangalie maisha yako, alafu watakusujudia. Sasa sikiliza mstari wa 15, ndio ilikuwa pointi yangu sana. Katika mstari wa 15 Biblia inasema, na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikiwa hapana mtu aliyepita ndani yako. Sikia, na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikiwa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa furaha ya milele, furaha ya vizazi vingine. Hapo mwanzoni nitangulia kusema yawezekana ya kwamba watu wamekutenga, watu wamekudharau, watu wamekuona wewe haufai kuwa pamoja nao, wamekutenga kwenye vikao, wamekutenga kwenye ukoo wenu, wamekutenga kwenye familia yenu, wakaona kwamba wewe haufai. Lakini sikiliza Biblia katika kitabu cha Isaya hiyo 60:15, Bwana anasema hata kama watu wamekuacha, hata kama watu wamekutenga, hata kama hakuna mtu aliyekuja ndani yako kushirikiana pamoja na wewe. Yaani maana yake ni kwamba watu wamekususia, tuseme hivyo, watu wamekususia, watu wamekutenga. Kumbe Mungu ameandaa furaha kwenye maisha yako, tena anasema itakuwa furaha vizazi na vizazi. Sasa ukipata hayo matatizo, ukatengwa na watu, watu wakakudharau, watu wakakuona wewe haufai katika jamii, watu wakakudharau, watu wakakuona wewe ni mtu ambaye hauwezi ukashiriki kitu fulani, wewe ni mtu ambaye hauwezi wakakuita kwenye vikao, wewe ni mtu ambaye unadharaulika, wewe ni mtu ambaye yani hauna msaada kwenye maisha yao. Lakini kumbe Mungu ameweka furaha kwenye maisha yako, ameweka furaha kwenye familia yako, ameweka furaha kwenye ndoa yako, ameweka furaha kwa watu wanaokuzunguka. Na Biblia inasema itakuwa furaha vizazi hadi vizazi. Sasa watu wengi wamezalaulika. Baada ya kuzalaulika wakajikuta na wao wanajizalau wao kama wao. Baada ya kutengwa na familia, na wao wakajikuta wamejitenga, kwa sababu waliona familia kwao ndo kitu cha muhimu, lakini hawakujua kwamba kuna Mungu ambaye ameweka furaha ndani yao. Hawakutambua kwamba Mungu yupo kwa ajili ya furaha ya vizazi hadi vizazi. Kwa hiyo baada ya kutengwa na watu, baada ya kutengwa na ukoo, baada ya kutengwa na jamii, baada ya kutengwa na familia, wakajikuta kana kwamba maisha yao ndio yamefikia mwisho pale. Lakini sikiliza nikwambie, Isaya 60:15 anasema hata kama umeachwa, hata kama umechukiwa na watu, Mungu ameweka kusudi kwenye maisha yako. Mungu ameweka furaha kwenye maisha yako. Leo unaweza ukawa unahuzunika, leo unaweza ukawa unaumia, lakini kumbe hayo maumivu ndo furaha ya kesho yako. Hayo maumivu ndo msingi ulio bora kwenye maisha yako ya kesho. Hayo maumivu ya leo, hayo machozi ya leo unayolia ndo furaha kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Sasa wengi wamekata tamaa kwa sababu wametengwa na watu, kwa sababu wameachwa na familia, kwa sababu familia imewatenga. Wengi wamezalaulika sana. Na wengi wamezalaulika baada ya kuokoka, baada ya kumpokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yao. Ukiangalia ukoo mzima, hakuna aliyewahi kuingia kanisani. Ukiangalia familia yako, hakuna anayemjua Mungu kwamba ndo Mwokozi wa maisha yake. Ukiangalia watu wanaokuzunguka wote bado hawajampokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yao. Sasa wewe baada ya kutoka katika madhabahu hizo za ukoo ukaingia katika madhabahu ya kimungu, umejikuta watu wanakutenga, umejikuta watu wanakuchukia baada ya kumpokea Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako. Kumbe hawakujua kwamba umeingia sehemu sahihi. Na wewe baada ya kutengwa sasa ukajikuta unajikatia tamaa kwamba hivi kwa nini nilifanya hivi? Kumbe ulifanya kitu cha muhimu, ulifanya kitu cha maana, ulifanya kitu cha busara, ulichagua njia ambayo ipo sahihi. Lakini sema shetani ameweka kikwazo kwa ndugu zako, ameweka kikwazo kwa familia inayokuzunguka, ameweka kikwazo kwa jamii inayokuzunguka, na kuweka na kupandikiza roho ya fitina, roho ya kukuchukia wewe kwa sababu umempokea Yesu kwenye maisha yako. Sasa ukibaini vitu kama hivyo, hebu isome Biblia. Biblia ina furaha. Biblia ndo ndugu yako kuliko ndugu wa karibu sana na wewe. Biblia inakwambia hata kama umeachwa, hata kama umetengwa, hata kama hayupo mtu ambaye yupo karibu na wewe, kumbe Mungu ameweka furaha ndani ya maisha yako. Tena ameweka furaha vizazi na vizazi. Wale waliokuchukia, wale waliokukudharau, Mungu ipo siku Mungu atakuinua, alafu atakuja ukusujudie, alafu atakuja ukuinamie, alafu atakuja ukuabudu sasa wewe, wakunyenyekee wewe, kwamba kumbe huyu mtu alikuwa amewekewa misingi na Mungu, alikuwa amewekewa mipango mizuri na Mungu. Usijikatie tamaa kwa sababu ya kuachwa na ndugu. Usijikatie tamaa kwa sababu rafiki wamekutenga. Usijikatie tamaa kwa sababu maisha kwako ni magumu. Usijikatie tamaa kwa sababu huijui kesho yako itakuwaje. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu anaijua kesho yako ikoje, na ndio maana mpaka leo upo hai. Elewa wale ambao Mungu aliwawekea kusudi lao kwenye maisha yao mwisho leo, na ndio maana leo hawapo. Sasa ukibaini umeiona siku ya leo, ukaiona siku ya leo, elewa Mungu ameweka kusudi kwenye maisha yako. Miaka ya kuishi imeongezeka. Kwa kile unapoiona leo, elewa Mungu ameweka kusudi, hata kesho utaiona. Sasa umekata tamaa kwa sababu ya maisha, umekata tamaa kwa sababu ya majaribu, umekata tamaa kwa sababu ya msongo wa matatizo kwenye familia yako. Lakini nakwambia kitu kimoja, ukimtegemea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, hiyo ndo njia sahihi sana kwenye maisha yako. Hiyo ndo njia iliyo bora kwenye maisha yako. Rafiki wanaweza wakakutenga, ndugu wanaweza wakakutenga, na hata kama wakikutenga hawa ndugu hawana msaada mkubwa kama msaada unaopata kwa Mungu. Msaada unaotoka kwa Mungu ni msaada mkubwa kuliko msaada wa wanadamu. Hebu jiulize leo, mwanadamu gani ambaye ana uwezo wa kukupa wewe pumzi? Ni mwanadamu gani ambaye ana uwezo wa kukupa wewe afya? Ni mwanadamu gani ambaye ana uwezo wa kukupa wewe ujasiri wa kusimama kisha na kutembea? Hayupo. Lakini Mungu ndo ana uwezo wa kufanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja na vikatendeka kwenye maisha yako. Sasa kwa nini ukate tamaa Kwa sababu ya rafiki, ya jamaa, ya mpenzi wako, mchumba wako uliyekuwaga naye amekukataa, ukajikatia tamaa, ukaona maisha ndo mwisho hapa. Unasema ya kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe. Hapana, yupo ambaye una uwezo usiishi bila yeye, ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu. Unaweza, yani pale kweli hata ukisema siwezi kuishi bila Yesu, nakubaliana na wewe. Lakini ukisema hauwezi ukaishi bila huyo mwanamke, hapo bado upo kwenye njia ya kishetani. Watu ambao hawana Yesu ndani yao, maisha yao yameharibika. Lakini watu ambao wanasema siwezi kuishi bila Yesu, lazima niishi kwenye maisha yangu na Yesu, maisha yao yapo sahihi, kwa sababu ni njia sahihi kwenye maisha yao. Hivyo mwana wa Mungu, nikukumbushe tu, nikwambie ya kwamba usije ukakata tamaa kwa sababu ya maisha magumu, usije ukakata tamaa kwa sababu rafiki wamekutenga, usije ukakata tamaa sababu wewe familia yote inakuchukia. Mtegemee Yesu kwenye maisha yako. Ameweka furaha. Leo unalia, leo Mungu ameweka furaha kwenye maisha yako vizazi hadi vizazi. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjamin Mahega. Amen.